Katika kusanyiko, maana Bwana ametukusanya mahali hapa jioni ya leo ili kumwabudu na kumwomba yeye. Yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Yeye tena ni mwingi wa rehema, hivyo anastahili kuabudiwa na kupewa sifa. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba. Aha, unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Ukifikiria yale matendo makuu amekufanyia, moyo wako unajawa na sifa, moyo wako unabubujika ukimwabudu Bwana kwa roho na kweli, ukimwabudu Mungu. Hey. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuheshimiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Aha. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Mioyo yetu imejawa na furaha Baba, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Uwapo wewe Roho Mtakatifu Baba, wewe watosha.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Hey. Mwili ni dhaifu ila roho ina nguvu, Baba uabudiwe.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Tumejawa na furaha yako Baba, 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 Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Twainua mikono yetu tukisema asante, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Ah, Yesu, Yesu. Twapiga kelele za furaha na shangwe,
Wetu ni mwema,
Our God is good.
hachoki.
He never tires.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuwe watu wa kumshukuru saa yote,
So let us be grateful to him all the time.
kumshukuru saa yote Mungu wa mwanzilishi.
Be grateful to the God of the founder.
Kila wakati ukikumbuka ulitoka wapi,
Whenever you remember where you came from, where you came from,
ulitoka wapi, picha yako ya kwanza usisahau.
what was your initial condition, never forget that.
Mimi saa yote hukumbuka picha ile ya kwanza,
I always remember my initial condition.
alafu hapo nimefika
Then I have reached that place.
nilivyokuwa na nilivyo sasa.
I used to compare how I was and how I am now.
Safari hiyo ndefu hiyo,
That long journey.
sasa niharibu leo na maneno yasiyo na maana,
So I destroy it today because of unworthy things.
basi huona ni hasara kubwa sana.
I find that to be a great loss.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukijaliwa kukumbuka saa yote, saa yote,
So whenever you are unable to remember all the time, just remembering all the time
saa yote kukumbuka tu mahali Mungu huyo alikutoa
the place where this God took you from
na uliyaona kwa Mungu wa mwanzilishi huyu
and the things that you saw in this God,
Kristo Yesu amekutoa wapi,
where Christ Jesus took you from,
utasikia saa yote amani
you'll find peace all the time
na kuona utukufu wa Mungu,
and witness his glory.
kwamba hata kama liko lingine limesimama pale,
That even if there's something else that still abounds, you don't regard it as anything.
ile hulioni kitu. Haleluya!
Hallelujah.
Kwamba hata kumekuja changamoto
And if there are challenges that are coming your way, you don't regard them as anything.
huioni kitu. Ndio mimi dhiki yote inayokuja usoni kwangu,
So no matter what tribulation comes my way,
hata naomba lakini nakumbuka Mungu aliyenivusha pale.
I pray, but I remember the God who made me cross there, what is this to him?
Hii ni nini? Dhiki hii ni nini?
What is this tribulation to him?
Udhaifu huyu ni nini?
What is this weakness to him?
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ninaomba nikiwaza na nikiamini Mungu aliyenivusha pale,
That's it. I pray while meditating and believe that God who made me cross that place,
Bwana Yesu aliyenishindia pale,
the Lord Jesus who overcame for me there,
hata hili shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
even this one, you are defeated, Satan, in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukiwa mtu ukumbukaye saa yote unakuwa na uthabiti moyoni,
So if you're one who remembers all the time, you become steadfast in your heart.
unakuwa na hakika moyoni,
You become certain in your heart.
unakuwa na uthabiti wa moyoni
You become steadfast in your heart
kwamba Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord.
Kwa lolote ile unalomuomba alifanya.
In whatever it is that you ask him to do for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Unakuwa na moyo wa hakika
You become certain in your heart
kwa kile unalomuomba kwalo.
in whatever you petition him to do.